Tushukuru kwanza kwa kufika hapa. Tuko kwenye saiti yetu katika wilaya ya Lushoto ambayo tunajenga chuo cha VETA katika kijiji hiki cha Mlola, na kimsingi kazi hii inaendelea vizuri. Chuo hiki cha VETA cha hapa Lushoto ambapo kiko katika kijiji cha Mlola ni miongoni mwa vyuo 29 vinavyojengwa vya VETA katika wilaya zote nchini kama sera yetu inavyosema. Chuo hiki tumeweza kuleta fedha katika awamu ya kwanza jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 600 au bilioni 1.6, na baadaye tuliongeza tena jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya ukamilishaji wa chuo hiki. Kwa hiyo jumla ya fedha zilizokuja hapa ni jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni bilioni 2 na milioni 600. Tuchukue fursa hii kipekee kabisa kwanza kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alithubutu na akaagiza, lakini vile vile akatekeleza utoaji wa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki cha wilaya ya Lushoto ambacho kiko hapa Mlola. Lakini sambamba na hiyo niweze kuzungumza tu kwamba vyuo hivi tunajenga karibu nchi nzima. Mheshimiwa Rais katika awamu ya kwanza ameweza kutoa shilingi bilioni 40 katika awamu ya kwanza, ambapo kila chuo kilipelekewa jumla ya shilingi bilioni 1.6 kwenye vile vyuo 25 ambavyo vinajengwa na wenzetu wa mamlaka ya ufundi nchini ambayo ni VETA. Lakini baadaye tena Mheshimiwa Rais ameweza kutoa katika awamu hii ya pili katika fedha za Uviko 19 zile zilizopata mwezi Oktoba mwaka jana. Mamlaka ya VETA na sisi Wizara ya Elimu tulipata jumla ya shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyuo hivi. Kwa hiyo kati ya ile bilioni 20 jumla ya bilioni 1.2 tumeweza kuileta hapa. Lakini sambamba na hiyo tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa shilingi bilioni 8 na milioni 700, bilioni 8.7 kwa ajili ya utengenezaji wa samani ya vyuo hivi vyote 25 ambavyo imani yetu kwamba vitakapokuwa vimekamilika, vingine tutaanza kukamilisha ndani ya mwezi huu, vingine tutaanza kukamilisha ndani ya mwezi wa 4 na vingine vitakamilika ndani ya mwezi wa 5. Ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba vyuo hivi vinakamilika na ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 5 tutaanza kupeleka samani ili mwanzoni mwa mwezi wa 6 vijana wetu ambao watakao kuwa wamemaliza shule na vijana wetu wengine waweze kupata taaluma na elimu yao kwenye maeneo haya. Dira na maono ya mama ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga chuo cha VETA katika kila eneo la wilaya. Lakini sambamba na hiyo tunajenga vyuo vya VETA katika kila mikoa. Hivi sasa tunafanya umaliziaji na ujenzi katika mikoa minne ambayo vilikuwa mikoa hiyo ilikuwa haina vyuo vya VETA. Katika mkoa wa Rukwa tunajenga chuo cha mkoa, katika mkoa wa Simiyu tunajenga chuo cha mkoa.